Huu wa Mwadui Complex hii leo ambako tunakwenda kushuhudia wenyeji, tuone kama wanakwenda kuendeleza rekodi nzuri ambayo wamekuwa nayo katika uwanja huu wa nyumbani. Kufahamisha tu kwa misimu miwili hawajaweza kupata ushindi Ruvu Shooting katika eneo hili, Mwadui akiwa na wimbi zuri tu la ushindi mara ya mwisho katika mchezo wa kwanza kama huu wa msimu, ikiwa ni tarehe 1 Januari 2018 walipata ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Ruvu Shooting, na mchezo wa marejeano tarehe 4 Mei 2018 tukielekea kuhitimisha msimu wa 2017 2018 walitoka sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Mabatini, timu zote mbili zikiwa kwenye hali ambayo si nzuri sana katika msimamo. Ruvu Shooting wao angalau kidogo, lakini alama 5 bado zimeendelea kuwaweka Mwadui chini kule, wakiwa wanaibeba timu zote ambazo zinashiriki katika kipindi hiki, wakifuatana na Alliance wenye alama 6 na African Lyon sambamba na Biashara United na Tanzania Prison, wakati wenyewe Ruvu Shooting wako sawa bin sawia na KMC FC na Lipuli wakiwa na alama 9 pekee katika michezo ambayo tayari imekwisha pigwa mpaka hivi sasa. Mabadiliko ni machache katika vikosi vyote viwili, lakini bado Azam FC ni kinara akiwa na alama 18, Mtibwa Sugar akiwa na alama 17 katika nafasi ya pili, Yanga wakiwa na alama 16 pekee katika msimamo. Hiki ni kikosi cha Mwadui ambacho kina Musa Mbisa George, yuko Jackson Katanga Shiga, Revocatus Richard Mgunga, Gerard Matias pia Mdamu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka pembeni wenye uwezo wa hali ya juu sana katika kikosi hiki cha Mwadui ambacho kinanolewa na Mwalimu Ali Bizimungu Mobi ambaye tumezoea kumuona katika eneo la ulinzi, hii leo anacheza eneo la kiungo ulinzi. Kikosi cha Ruvu Shooting kimeendelea kuwa kwenye ubora wa hali ya juu kikiwa na wachezaji wale wale ambao tumezoea kuwaona, lakini uzuri ni Hamis Mcha maarufu kama Viali ambaye ana mabao mawili katika kikosi hiki na Saidi Dilunga ambaye pia ana mabao mawili kwenye kikosi hiki sambamba na Shabani Msala. Mwamuzi wa mchezo wa leo akiwa ni Mbaraka Rashid kuhakikisha kwamba shughuli inakwenda vizuri kwa dakika zote. Omar Kambangwa, Janet Barama ni miongoni pia mwa maafisa ambao wanasimamia mchezo huu kuhakikisha sheria 17 za soka zimesimamiwa kwa ubora ule ambao unatakikana. Baraka Rashid kutoka Dar es Salaam ndo ambaye ana dhamana na uamuzi katikati, akisaidiwa na line 1 Janet Barama kutoka Iringa. Omar akaja kuipapasa Lyon bao 1-0 African, akaja kupata tena ushindi bao 1-0 dhidi ya Mbao, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni 0-0 dhidi ya Kagera Sugar dakika 90. Safari tunaanza hivyo. Hizi ni 45 awal katika uwanja huu wa Mwadui Complex, ikiwa ni mfululizo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL msimu 2018 2019. Kamgalaga, shughuli ndio imeanza hivyo katika ardhi hii ya Wasukuma. Tenga tena pembeni kumtafuta Musa Said. Ruvu wanajipanga kufanya shambulizi. Musa Said, mpango wake unakwenda ndivyo sivyo. Kwenda kwanza Musa George Mbisa, punguza uzuri sana upande huu wa kushoto. Jaribu kuangalia pengine kulikuwa na matumizi sahihi zaidi ya mpira ule patumika baada ya kuona kwamba ngome haipenyeki. Sasa Gerard Matias upande wa kushoto jaribu kucheza ndani kwa wepesi sana. Charles Ilanfya kwenye box anatamba. Charles Ilanfya jaribu kunyosha tena mguu ndani. Salim Aye. Majaribio kadhaa ambayo ameweza kuyafanya Mwadui mpaka hivi sasa. Kuweza kikao kumtafuta Charles Ilanfya. Ni Charles ndani akiwa na mlinzi mmoja. Acha tuone kama mpira unaweza kuwa na faida ya namna yoyote kwenye eneo la hatari. Jaribu kucheza kuchezea posti, kurejea tena ndani mchezoni. Gerard Matias Wakayoko Jean Marie Girukwishaka Salim Aye Dala Rashid Charles amechelewa tena. Mwenyezi Mungu na haamini ambacho kinatokea, ambazo zimewapelekea kwa eneo la hatari. Angalia Salim Aye Alipiga mpira ambao moja kwa moja ulikwenda kutoa kwenye mikono ya mlinda mlango Abdallah. Ita kisukusuku ama kiwiko. Jaribu kadhaa haya ambayo imetengenezwa, hii nafasi ambayo Jean Marie Girukwishaka manusura iandikie bao Mwadui kama si msaada wa mlingoti wa pembeni. Kisha kosa chaguo Abdallah Rashid. Berdabi ni namna gani lango lake liko salama. Musa Said ya gingi lile ya Frank John Magingi, bampa to bampa. Musa Said ndicho ambacho anakifanya Frank John Magingi. Maubofu tengeneza mpira mrefu ndani kule, lakini unazidi Baraka Mtui na unashindwa kutulia uzuri. Jaribu kunyosha mguu wake uzuri kabisa kule, unapaa kidogo sentimita kadhaa kwenye lango, shuti kali sana anapiga Shabani Msala. Salima ye. Haya, fanikiwa tena kuingia ndani. Kazi Lanfio. Haya. Nafasi kadhaa hizi ambazo wamefanikiwa kutengeneza mara kadhaa wanajisahau sana. Ni vyema kutumika nafasi uzuri. Beki wa Ruvu Shooting kwa mara nyingine tena, makosa akianzia kwa Maubofu, wanaruhusu mpira ule kutua ndani. Walinzi wawili zaidi kwa kuwa hajatoa nafasi kwa adui ama mpinzani kuuchezea ule mpira. Said Dilunga yuko pale ndani kwenye eneo la hatari, anajaribu kuucheza tena, mlinda mlango Musa George Mbisa alisimama uzuri sana. Hamis Mcha Obofu ndiye ambaye alianzisha shambulizi upande wa pili, huku ikaangukia kwa Hamis Mcha ambaye aliunywa uzuri gambani, tengeneza ndani pale kuona kama Shabani Msala kuna chochote ambacho angeweza kukifanya, lakini dui sehemu salama. Mcha giza cross nzuri ndani kule, mlinda mlango Musa George Mbisa pita nayo. Msala, Shabani Mtambo inaingia ndani uzuri. Said Dilunga, Musa Said, Salim Aye, mpira wake unakwenda nje moja kwa moja. Jaribio zuri sana wanafanya Ruvu Shooting. Union. Salim Aye pembeni sasa. Ibrahim Irakoze kataa uzuri Abdullah Rashid, rejesha ndani kule mpira. Aye tena Salim kwenda chini kwenye eneo la hatari, mwamuzi anasema tuendelee, ngoma iendelee. Abdullah Rashid amefanya uokozi safi sawa sawa. Salim Aye alicheza pembeni uzuri kabisa. Ibrahim Irakoze, angalia Abdullah Rashid amekaa vipi, akampeleka kule kule. Shabani Msala naye mpira ulikataa muuni na akangoa na stendi zenyewe za Salim. Jibu bahati yake Idi Mobi. Abdullah Rashid na pia kufinya lango, kusema pia kipimo hakikuwa kizuri sana, mpira ukipaa juu ile lango, kasi ilikuwa nzuri, lakini wenye ubora wa hali ya juu. Mabofu za tungi ile ndani nzuri, iko Said Dilunga kwenye eneo la hatari, mpira unakwenda nje. Said Dilunga na kimo kile unaweza kuwaza umepigwaje mpira. Matias amekwisha pita, Revocatus Richard Mduga, Revo kibao kuingia ndani. Abdullah Rashid wala hajapata shida, pesi sana mpira ule akicheza kwa umakini, kisu kinakosekana hapo. Naam, dakika 45 zinahitimika hivyo hapa katika uwanja huu wa Mwadui Complex, ikiwa ni raundi ya 9 nadharia 10 uhalisia. Hii ni raundi ya 9 ambayo tunashuhudia timu hizi zikiwa zimeshuka uwanjani kumenyana mara baada ya kuzoa matokeo ya bila bila kwa Ruvu Shooting katika mchezo uliopita raundi ya 8 dhidi ya Kagera Sugar, Mwadui akipoteza 2-0 mbele ya Biashara United. Hii leo hawajawahi kutoka Kapa. Anakwenda bench Jean Marie Girukwishaka, nafasi yake inachukuliwa na Abdallah Omar Seseme, miongoni mwa wachezaji wa maana sana ambao wanapatikana ukanda huu.
Hiyo la mapema sana la awali moja kwa moja kwa mlinda mlango. Mwadui FC dhidi ya Ruvu Shooting kipindi cha pili. Badiliko la pili kufanyika kipindi hiki. Haya, Gerard Matias anasogea uzuri, bado yuko kwenye eneo la hatari. Gerard Matias anatengeneza nafasi ndani kule kwa Ibrahim Irakoze. Sabu zinakwenda nje. Kazi nzuri sana inafanyika na Gerard Matias. Nikwambia uwezo wake ni mzuri sana kuingia, na ndicho ambacho amekionyesha dakika ya 11 kipindi cha pili. Mbovu sana Charles Ilanfya na walinzi watatu. Charles Ilanfya nje kidogo eneo la hatari, anawekwa chini. Mwamuzi anaamuru mpira wa adhabu. Maubofu anaingia kwenye kitabu pia cha mwamuzi. Kadi ya tatu ya njano ya mchezo inatoka ikienda kwa mchezaji wa Ruvu Shooting Maubofu, mlinzi wa kushoto. Sudio tu ni asisababishe madhara kwenye lango, na kwa uwezo ambao anao pengine alikuwa anakwenda kutuma salamu nzuri zaidi Abdullah Rashid. Charles Ilanfya ni Irakoze, Amaidi Mobi, Irakoze shia kwenye nguzo. Gerard Matias lazimisha sasa kuelekea kwenye uelekeo aliko mlinda mlango. Wanaanza taratibu. Musa Said chonga kona ndefu ndani, naishia kwa Hamis Mcha. Abdullah Omari Seseme tenga pembeni, pasi kibao rejeshwa ilikotoka. Haya, Alinanisu Martin, Musa Said Maubofu lazimisha pasi ndefu mbele, inaishia kwa Joram Geveke. Wanaume 22. Kocha Abdul Mutik Haj lazimika kuondoshwa katika bench na mwamuzi wa mchezo huu lazimika kutolewa katika bench. Kocha Abdul Mutik ametafuta upande wa kwenda kumalizia kabumbu ile dakika 7 zilizosalia. Maji kiwanika mbichi, ukiwanika jua limeshatua utaula mbichi. Tengeneza shughuli ndani ile, jaribu kucheza kona, mwamuzi baada ya kuiruhusu mlinda mlango anafika uzuri. Charles Ilanfya naye anazidiwa maarifa na Chande Magoja. Eme wanasogea wao sasa, Mwadui Gerard Matias Damu. Leo Chande Magoja afika kweli, wanasema kufika sawa sawa. Alikuwa na hesabu kali kabisa, akajua huu siwezi kufika mbele. Gerard Matias naye Gerard Matias anakwenda kucheza fyongo kwa Musa Said, kadi ya njano. Gerard Matias onekani kufurahishwa, na ni kweli ni wazi kwenda kumkwaa, kampiga na miguu. Sijui Gerard Matias alikuwa akilalamika kitu gani hasa. Miongoni mwa mipira ya adhabu ya jioni, Magoja babatiza Gerard Matias. Musa Said Lukatus jaribu kucheza mbele, Charles Ilanfya anaingia mwenyewe sasa kwenye eneo la hatari. Charles kwenda nje mpira ule sentimita kadhaa tu. Nafasi ya dimu ya Charles pengine ilikuwa nafasi ya kuamsha mashabiki wa Mwadui. Alipunguza vizuri sana nahodha wa Ruvu Shooting akawa amebaki akimtazama Abdullah Rashid kuwa kushoto ambao ameupiga, japo ni sifa ya kila mshambuliaji kuwa awe na uwezo pia kutumia zake nzuri. Revocatus Richard, Musa Said, Musa Said Ya kona ya chini chini, tuone kama anaweza kunufaika nayo Ruvu Shooting. Hiyo ni kabisa pita nayo Salim Aye. Zuberi Dabi pitisha William Patrick, cheza chini Renatus Ambrose, William Patrick ni Alinanuswe, chelewa Baraka Mtui, Charles Ilanfya, nafasi jioni kabisa, Charles kwenda nje mpira. Abdullah Rashid anafanya save ya dhahabu. Abdullah Rashid ananusuru Ruvu Shooting kupapaswa jioni uso kwa macho na mshambulizi Charles Ilanfya, na chini alikuwepo Salim Aye. Alipiga hesabu nzuri sana, lakini akakuta pia Abdullah Rashid naye amejitenga sehemu ambako tayari ya kona uzuri. Gerard Matias, William Patrick cheza mbele kujaribu kuangalia kama unamkuta Baraka Mtui. Bahati si yake ikiangukia kwa Jerome Geveke. Matias Gerard, Jerome Geveke jeshi alikotoka, anajipanga tena upya. Idi Mobi Magoja Chande cheza juu mpira kaenda Shabani Msala akakutana na Chande Magoja chini. Inawezekana ukawa ni mpira wa mwisho kabisa unapigwa. Zuberi Dabi ameuanza haraka haraka na yanatimia hapa katika uwanja huu wa Mwadui Complex, ikiwa ni sare ya tatu tangu kuanza kwa msimu huu kwa upande wa Mwadui, wakiwa katika uwanja wa nyumbani 1-1 na Azam FC, 1-1 na JKT Tanzania, na hatimaye hii leo 0-0 na Ruvu Shooting ambao kwa upande wao wanakuwa na sare ya pili ya mchezo mara baada ya ile ya bao 1-1 na KMC, na timu hizi zinagawana alama bao 1-1 katika mchezo huu kwa siku ya leo. Bila shaka zimekuwa ni nyakati zenye kuvutia kwa timu zote mbili, mwamuzi akiamua dakika 90 kumalizika kwa namna hiyo mara baada ya kurejea tena kwa TPL baada ya kusimama kwa takriban wiki mbili. Mwadui pamoja na Ruvu Shooting wanaanza na matokeo ya bila kufungana. Mwadui yeye ndo ambaye anashika mkia, kwa hivyo katika alama zake tano zile ameongeza alama moja akifikisha alama 6 sawa na Alliance, African Lyon, Biashara United na Tanzania Prison. Wakati kwa Ruvu Shooting wenyewe wanaongeza alama moja wakikaa juu ya Lipuli FC, KMC na Ndanda ambaye ana alama 8. KMC na Lipuli wao wana alama 9. Kwa hivyo Ruvu Shooting anafikisha jumla ya alama 10 pekee. Moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Mwadui Complex, hakuna la ziada. Mwadui FC bila Ruvu Shooting bila Amir Hashim Ibwe. Asante sana kwa kuwa nasi, endelea kuangalia Azam Sports 2. Kwa heri.
Mchezo uliomalizika muda mfupi uliopita katika uwanja wa Mwadui Complex hapa nje kidogo ya mji wa Shinyanga, kati ya wenyeji Mwadui FC ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika kwa timu zote kutoshana nguvu. Wametoa suluhu, hakuna timu hata moja ambayo imeweza kuona lango la mwenzie, licha ya kuwa timu zote zimecheza mchezo mzuri kabisa na kila timu ilikuwa inapambana kuhakikisha inapata ushindi katika mchezo huu wa leo. Ukiangalia na hali zao zilivyo kwenye msimamo wa ligi, huu mchezo ulikuwa muhimu kwa pande zote mbili, lakini ndio hivyo, maamuzi ya mchezo wa soka umeweza kuamua kila timu iondoke na alama moja bila kupata goli. Langu jina ni Mohamed Mohamed, niko na makocha wa timu zote mbili, watueleze japo kidogo tu kiufundi kinachoendelea kuzikumba hizi timu zote mbili, ambapo zimekuwa na mwanzo ambao haujaridhisha kidogo kwenye ligi kuu.
Lakini naanza na kocha mwenyeji katika mchezo huu wa leo, kocha Ali Bizimungu, atueleze kile ambacho amekiona na ambacho amekipata mpaka sasa katika timu yake. Coach, mchezo huu raundi ya 10 ya ligi, lakini Mwadui mpaka sasa bado inasuasua, sio ile tulioizoea na tulioiona msimu uliopita, ikiwa imeimarika zaidi kuliko hivi ambavyo tunaiona.
Ni kweli Mwadui hajakuwa vizuri kama kawaida, lakini mpira ndio hivyo. Kuna wakati wa kwanza msimu unaanza vibaya, ikiwa unatengeneza mfumo haujakamilika vizuri, haujajulikana vizuri kwa wachezaji, ni lazima upate shida. Tumecheza, tumejaribu kutafuta nafasi, tumejenga nafasi, tumefanya kila kitu kiwezekanacho, lakini haijakubali. Ndio hivyo tena, ndio mpira. Kikubwa ni kuvumilia na kuendelea kutumika sana tena sana, ili watoto waimarike vizuri na tupate matokeo mazuri.
Kwa nilichokiona mimi katika mchezo huu wa leo, timu yako imeweza kucheza vizuri zaidi na imetengeneza nafasi nyingi zaidi na zingine ni za wazi kabisa, mchezaji na nyavu, lakini mpira unampita unakwenda nje. Kwa nilichokiona, safu ya ushambuliaji yako haiko sawa. Kwako wewe hili unalichukuliaje?
Unaona, mwanzo tumeanza tunapata nafasi tunazikosea sana, hafiki kwenye boksi. Sasa nikizani tumekosoa kidogo, wanafika kwenye boksi, kichobaki ni na bahati nayo inachangia. Kuna kucheza, kuna fungwa na kufungwa, lakini unafungwa namna gani ama umegawa namna gani? Tumegawa kwa kutengeneza nafasi nyingi sana, tumecheza, lakini kusema kama ndio mpira huyo, kama bahati haijakuwa vizuri, ni lazima uvumilie kidogo, bahati itakuja inshallah.
Kwenye timu hizi lawama huwa inatoka kwa mashabiki ambao muda wote huwa wanahitaji matokeo. Kwako wewe umejipanga vipi hasa kuhakikisha wanafurahi kwenye games zinazokuja na mpaka pengine mwisho wa msimu?
Mimi kocha, mashabiki sio marafiki zangu. Nikifanya vizuri wanafurahi, nikifanya vibaya wanagombana. Ni lazima mshabiki siku zote huwa anataka matokeo. Kama hajakuwa vizuri inakuwa ni kocha mbaya. Ikiwa amefunga mechi inakuwa ni wachezaji wazuri. Hiyo tumezoea, si changamoto ya makocha hiyo. Lazima nikabiliane nayo na ni jaribu kutumika tena sana zaidi.
Kocha, shukran, kutakia mapumziko mema baada ya game ya leo.
Afwan, asante.
Huyo ni kocha Ali Bizimungu, lakini upande wangu wa pili naye kocha mkuu wa timu ya Ruvu Shooting Abdul Mutik Haj atueleze naye kile alichokiona katika mchezo huu wa leo. Coach, umetoa sare ambapo umeongeza alama moja kutoka 9 ulizokuwa nazo unaelekea 10. Kipi hasa umekiona katika mchezo huu wa leo? Ugumu ulikuwa uko wapi hasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kumaliza mechi salama, hamna mchezaji hata mmoja aliumia. Kwa kweli kwa kigumu kwa sababu hao wenzetu opponent leo walikuwa wametoka mechi ya mwisho wameenda kucheza ugenini, walipata matokeo mazuri magoli mawili. Kwa hivyo automatic mtu akitoka kwenye ushindi akija nyumbani anakuwa anajua nini anachofanya. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa point moja tulipata mechi kwa sababu walikuwa ukiangalia wao walikuwa komoo kuliko sie leo, kwa sababu wako nyumbani wana mtu wa 11 wa wapenzi. Kwa kina sema Mungu wachezaji wangu ni mwamia kama leo tuta mechi ya ugenini, kwa hivyo tufanye nini? Kwa hiyo tukawa tumecheza defensive kwa sababu tusiruhusu goli la mapema na Mungu ajalia mpaka mwisho matokeo yakawa bila bila.
Mlifanikiwa kweli hamkuruhusu goli la mapema, lakini safu yako ya kiungo ilionekana kama kusheki kidogo na kuachia Mwadui kutengeneza nafasi nyingi zaidi katika mchezo huu wa leo. Hili kwako unalionaje hasa kuelekea kwenye games zinazofuata?
Ya tatizo kwa sababu walikuwa baadaye walikuja kupoteana baada ya kuwa na mechi tumeweza midfield wangu wakaboluocha kahawaangalia opponent, wanaangalia mpira uko wapi, ndio kona akatengeneza nafasi mbili za mwisho hizi, lakini Mungu atusaidia hajapata kufunga, matokeo yakabila kwa bila.
Dakika za mwisho tumeona ukitolewa katika benchi, kulikoni?
Unajua ndio binadamu, ukiangalia ule mpira wenyewe hata kama unaangalia FA mpira tumechezwa foul sisi na referee na opponent. Opponent na kuja kwa assist nani namwambia, naona ananiambia nenda nje, madamu sheria ndio mwenye sheria, mimi nikaenda nje. Lakini baada ya kumwambia nikaenda tena, sijamwambia nilikuwa naenda complain kwa msaidizi wake, lakini bahati mbaya ananiambia nampeleke juu, kwa mimi nikaenda juu, lakini sijaona kwa sababu gani kanipeleka juu.
Shukran kocha, kutakia mapumziko mema baada ya kumaliza mchezo huu na kupata pointi moja ugenini.
Asante, asante. Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.